Mtoto alikuwa anasoma shule gani?
Ndiyo, alikuwa anasomea Renea Primary School,
Darasa la ngapi?
darasa la kwanza, mkondo B,
Ni kweli ni mtoto wa jinsia ya kike.
Ndiyo.
Majina yake anaitwa nani?
Adriana Jimmy Kinabo. Ndiyo.
Kwa upande wa umri ana miaka mingapi?
Ana umri wa miaka 6.
Mama, poleni sana.
Asante.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Lightness Malia.
Ni kweli wewe ndio mama mzazi wa binti aliyepata ajali?
Ndiyo.
Binti anaitwa nani?
Anaitwa Adriana Jimmy Kinabo.
Tulipata habari kidogo kuwa ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku tukio lilivyotokea. Pengine labda wewe ni mama mzazi unaweza ukafahamu zaidi tukio lilikuwa kuwaje mpaka ajali hiyo ikatokea.
Siku ya tukio ilikuwa mchana, mtoto alitoka hapa na baba yake akaenda kwa babu yake kusalimia. Uwaga baba warudishagi usiku. Ila ile siku hakuona dalili ya mvua, kwa hiyo akawa amezidiwa na kazi. Mtoto akawa amebaki kwa bibi yake mpaka usiku. Ilipofika saa 3 baba alifika kwa bibi. Akamuomba, akaulizia mtoto kwa ninavyoambiwa. Alivyoulizia bibi yake akamwambia amelala. Mtoto akatoka nje, akamuita babake akamwambia twende nyumbani, mimi sijalala. Ndipo babake akamchukua wakaja. Walivyokuja wakafika maeneo ya mferejini, ndo pale ambapo pikipiki nahisi kama ilikanyaga kitu ikadondoka. Ilipodondoka ndo mtoto akadondokea mferejini, ndo akazombwa na mafuriko. Ndio.
Kwa upande wa wazazi, baada ya tukio hilo mpaka sasa tumeona upande wa serikali, viongozi wa kiserikali, mwenyekiti kwa kushirikiana na wananchi wanafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha pia wanajua kipi kilichojiri. Kwa upande wa wazazi mmefanya jitihada gani?
Kwa upande wa wazazi pia na sisi tumeungana na serikali kumtafuta mtoto. Tuliingia hospitalini kila mahali, mochwari, odini, lakini hawajafanikiwa kumpata. Ndio.
Mama, sasa hii habari wanatazama viongozi mbalimbali wa kiserikali pamoja na watu mbalimbali, ni msaada gani unahitaji sasa ili pengine mtoto apatikane?
Kwa msaada, kwa imani yangu, najua mwanangu hajafa. Ninaomba kama kuna aliyemuokota yuko naye, asiwe na wasiwasi. Anisaidie tu kunipigia namba yangu ya simu 0764 10 90 79. Hii ni namba yangu mimi mama mzazi. Anipigie, anielekeze tu mahali alipo. Nitamshukuru, sitamlaumu kwa lolote. Nitamshukuru sana kama yuko na mtoto wangu. Ndio hicho ninachokiomba.
Mimi kwa majina naitwa Bruno George Kinabo, ndio babu wa mjukuu wangu ambaye amepotea kwenye maji. Mjukuu nilimwacha hapa nyumbani, saa alikuja huwa anakuja kunitembelea hapa nyumbani kila siku mchana pika jioni, babake anamchukua anampeleka nyumbani. Siku nikaa naye hapa mpaka saa 10, mimi nikaondoka, kuna mahali kwa nimeitwa. Ile nikitaka kurudi kwenye saa 1 na mbili, tukaja zile mvua, ikabidi nikae mahali kusubiri mvua ziishe. Bahati mvua ile mvua limeendelea mpaka kwenye saa 2, saa 2 na nusu. Kumbe babake naye alikuwa na shughuli huko, ametoka kuja, akabidi ampitie mtoto. Chukua mtoto akaondoka na mtoto hapa. Kwa ni hapo ng'ambo hapo ndio nyumbani kwao na mji wao huko. Sasa mimi nilipokuwa nimetoka baada ya mvua kukatika, mimi kuja kufika nyumbani, kufika hapa njiani nikakutana bibi yake anakuja kuniambia shida nini, akaniambia fulani ametumbukia kwenye maji. Wapi? Mahali fulani. Basi kabidi na mimi niende kule. Kweli nikaangalia tukio, kutale maji kule alikuwa ni mengi. Kamkuta kijana pale, ndio sikuweza kumsemesha, basi nikaona kwa kuuliza watu paka akaniambia mtoto yuko ameingia kwenye mto, pikipiki iliteleza. Bahati mbaya mtoto amerushwa kwenye mto, kwenye mfereji.
Mfereji, lakini maji mengi alikuwa ameshapita. Kuna maji, kuna mfereji mwingine ulikuwa na maji mkubwa ulikutoka tena kutoka nini TANESCO. Ndio ulipeleka na mtoto. Basi mimi kabidi niondoke ngaana kumtafuta mwanamwali wangu. Basi baadaye nikarudi nyumbani. Kesho yake ndio salama. Ndio baadaye kesho yake ndio watu wakaanza pilika pilika kutafuta nini na nini, bahati mbaya hawakufanikiwa kwa sababu ya maji, mvua ilikuwa inanyesha. Jana tena wakaendelea nayo tena mvua zikanyesha, maji ni mengi kule chini. Na leo sasa ndio wanaendelea tena kwa siku ya leo tena tuangalie kama tutafanikiwa hapa. Basi ndio ndivyo ilivyo.